Ni nyakati za asubuhi, shughuli za matibabu ya magonjwa ya macho katika hospitali ya Kwale Eye Center zinaendelea. Hapa madaktari wa macho wanatumia vifaa mbalimbali kuwapima watu wanaofika na matatizo ya macho kama vile glaucoma inayotokana na presha ya macho. Kwa mujibu wa madaktari hapa, takriban watu 100 hugundulika kuugua glaucoma kila mwezi, hospitali hii ikihudumia wagonjwa kutoka kila pembe ya nchi.
Glaucoma inasababishwa na ile presha ya macho kuwa juu, alafu inaathiri ule mzizi na inasababisha kupoteza kuona kando kando. Kama wameangalia mbele, hawawezi kuona hizi sehemu za kando mpaka wageuze kichwa ili waweze kuona. Kwenye jicho kuna sehemu tunaita angle, ambayo ni sehemu inatoa yale maji ya jicho ambayo yanapatia jicho madini, yanaondoa uchafu kwenye jicho, yanaleta oxygen, vitu kama hivyo. Na yale maji yakijitengeneza kwa haraka yanaweza kufanya ile presha ya jicho ikawa juu.
Glaucoma haina dalili za moja kwa moja, lakini watu waliofikia umri wa miaka 40 na zaidi, vilevile wanaotoka familia za watu wanaougua ama waliougua glaucoma na wenye magonjwa ya kisukari na shinikizo la damu wapo hatarini kupata glaucoma. Upasuaji unaofanywa katika hospitali kama Kwale Eye Center umekuwa na faida kwa wagonjwa wengi, ikiwemo wenye matatizo ya utando wa macho yaani cataract. Hussein Ali, kijana wa miaka 29, aligundua anaugua glaucoma akiwa na umri mdogo. Aliwahi kufanyiwa upasuaji zaidi ya mara moja na kupata afueni. Ingawa baadaye alipata tatizo kwenye jicho lake moja na kushindwa kuona, la pili liligundulika lina glaucoma.
Lakini baadaye kuja kugundua, wakanieleza, wakaniambia hili ni tatizo na ni tatizo ambalo haliponi. Kwa hiyo nisipokuwa makini nitakuja nipoteze jicho langu moja ambalo limebakia. Kwa hiyo nilichukua tahadhari, nikaanza kufuatilia tiba, na pia hapa hospitali wakati nilikuwa ninakuja kulikuwa na some seminars ambazo tulikuwa tunafundishwa kama vijana. Kipindi hicho walikuwa wakija wazazi na mimi mpaka sasa ikaa naja mwenyewe.
Kwa sasa anaendelea kutumia dawa za macho na kutembelea kliniki kila baada ya mwezi, lishe bora, kujiepusha na msongo wa mawazo pamoja na kulala masaa ya kutosha kama njia ya kudhibiti presha ya macho. Kando na upasuaji, Hussein alifanyiwa matibabu ya miale ya leza kupunguza presha ya macho.
Kuna hii sehemu ya mbele ambayo inaitwa cornea, na nyuma ya cornea kuna ile sehemu ambayo inaitwa iris. Sasa katikati ya hiyo cornea na iris ndio kuna ile drainage system ya yale maji. Wakati pressure iko juu, ile cornea inakuwa na ule wiziwizi, haiko clear, inakuwa cloudy. Hiyo inaweza kufanya usione vizuri. Na wakati hilo linafanyika, tunataka kupunguza ile pressure, upate ile cornea haivuti yale maji. Sasa wakati umefanyiwa ile surgery, either unaweza kupata kuna hitilafu, labda yale maji hayaondoki vizuri kwa ile njia mbadala tuliitengeneza yale maji kuondoka. Kwa hivyo tunaamua tukifanya laser, tunatengeneza njia nyingine.
Wataalamu wa matibabu ya macho wanaelezea kuwa glaucoma haitibiki, ila inaweza kudhibitiwa kwa kutumia dawa za macho, kwa kutumia miale ya leza na vilevile kwa kutumia upasuaji kama unaendelea katika chumba hiki cha upasuaji.
Matibabu yote ambayo tunafanya ni ya kupunguza ile haraka ambayo ile neva inaharibika, ku slow down the progress of the disease. Ndio maana tunatumia hizi dawa, ikishindikana ndio labda tunaenda kwa operesheni, ikishindikana tunafanya laser. Lakini tukiweka mgonjwa kwa karibu, tunaweza kuslow down ile progress. Unapata hata kama mtu alikuwa apoteze uwezo wake wa kuona kwa haraka, itachukua muda mrefu.
Mtaani Nyali, Mombasa, tunakutana na Lilian Muriuki. Lilian amepoteza uwezo wa kuona kwa kile kilianza kama ugonjwa wa kawaida wa macho miaka 23 iliyopita na baadaye kugunduliwa alitatizwa na glaucoma. Licha ya upasuaji, matibabu ya PI na yale ya leza katika hospitali ya macho Mombasa na ile ya kitaifa Kenyatta mjini Nairobi, Lilian alipoteza uwezo wake wa kuona kabisa miaka miwili iliyopita. Ana ushauri huu kwa jamii.
Jaribuni kwenda kwa daktari, si daktari wa miwani, daktari ambao anaitwa ophthalmologist, ambao anajua magonjwa ya macho, akuchunguze na akuelekeze vile utatumia dawa, na usiwe mzembe wa kutumia dawa. Na ukiwa na appointment ukiambiwa urudi, rudi, usikatae kurudi.
Amina Chombo, VOA, Mombasa.